Ndugu yangu, nimalize sasa. Nasema hivi, mafanikio ya miaka 38 ya chama chetu yasitufanye tukabweteka. Bado tunayo kazi kubwa ya kufanya mbele yetu ili tuweze kuendelea kuongoza dola. Hatuna budi tuendelee kuwa tumaini na kimbilio la wananchi wetu. Inatupasa kuwa waaminifu kwa ahadi zetu na watiifu kwa matakwa ya wananchi. Kubwa zaidi, tunatakiwa tuwe tayari wakati wote kubadilika ama kujibadili na kwenda na wakati. Tunaweza kufanya hivyo ikiwa tutaendelea kukuza demokrasia ya ndani ya chama, tutaendelea kujenga mila ya kukosoa, ya kujikosoa, tutaruhusu na kuvumilia tofauti za mitazamo ndani ya chama, ili mtu akiwa na mtazamo tofauti na wako isiwe nongwa. Hiyo ndiyo siri ya uhai wa CCM ambayo hatuna budi kuiendeleza. Tunapoanza safari ya miaka 39, hatuna budi sasa kuelekeza nguvu zetu kwenye kuondoa utegemezi wa kifedha. Mimi nategemea maji hapa. Kutegemea misaada na hasa kutegemea ruzuku na michango ya wafanyabiashara. Kutegemea misaada na michango ya wafanyabiashara si mambo endelevu. Iko siku ruzuku itapungua na ipo siku pia wafanyabiashara hutuchangia watapungua. Wakati mwingine michango hiyo pia imetugharimu sana ndani ya chama. Lazima tuwe wabunifu katika kutafuta vyanzo vya mapato, ikiwa ni pamoja na rasilimali zetu nyingi tulizokuwa nazo. Pale Dar es Salaam wana viwanja 455. Kama wamejenga viwanja 100 tu, CCM tajiri kweli. Wangepangisha, wangepata mapato ya kuendesha chama chao na wangepata mapato hata ya kuendesha na vyama mia. Wangewalipa na mishahara watu wao wote pale bila kusubiri. Mbona Arusha wanalipa? Mbona Mwanza wanawalipa mishahara watumishi wao wa chama? Rasilimali hizi zipo ndugu zangu, tukizitumia vizuri naamini kabisa kwamba tutafika kule tunakotaka. Lazima tuwe wabunifu katika kutafuta vyanzo vya mapato, ikiwa ni pamoja na rasilimali zetu nyingi tulizonazo, ili kuwezesha chama chetu kujitegemea. Tayari yapo mawazo yaliyoibuliwa kutokana na kazi nzuri ya kamati iliyoongozwa na mjumbe wa kamati kuu na mweka hazina wetu National Treasurer Mama Zakia Meghji. Tumeyajadili kwenye kamati kuu, tumeyakubali na tumeagiza yatekelezwe. Maelekezo yatakapofika huku kwenu sasa, ndugu zangu, muyazingatie, muyafanye. Nihitimishe kwa kusema kwamba leo ni siku ya furaha kwetu sote. Wakati tukisherehekea mafanikio yetu haya, tuwakumbuke pia waasisi wa CCM, hasa wawili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Aboud Jumbe. Mwalimu alikuwa mwenyekiti wa tano na Aboud Jumbe alikuwa mwenyekiti wa ESP. Kwa busara na hekima na uamuzi wao ndio uliozaa CCM. Tunawakumbuka pia wale wote waliotangulia mbele ya haki, ambao walijitoa maisha yao kujenga Chama cha Mapinduzi. Hatuna budi kuwaenzi, na kuwaenzi kwetu sisi wao ni kutoa mchango mkubwa zaidi mwaka ujao na miaka mingi ijayo kujenga CCM. Tuhakikishe kwamba tunaimarisha chama chetu na tunatenda mema kwa ajili ya nchi yetu na watu wake. Haya tukiyafanya, tutaongoza kwa miaka mingi, kwa karne nyingi zijazo. Haya ni mambo yanayowezekana, kila mmoja atimize wajibu wake. Asanteni kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!